Kuna moto kutoka kwa Ommy Dimpoz, Dimpoz Kopose. Churu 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 la la la. Bana, kuna issue kutoka kwa Ommy Dimpoz Kopose. Bana, Ommy Dimpoz ni msanii ambaye anakula bata sana, ni msanii da. Ommy Dimpoz kiukweli sasa hivi ndo tunaanza kumuona kama anaanza kutulia kidogo Bongo, lakini Ommy Dimpoz mwaka mmoja nyuma, miaka miwili nyuma, Ommy Dimpoz alikuwa anaishi sana mbele na ni msanii ambaye kiukweli mbele anakichafua kwa kula bata ile mbaya. Na ila Ommy Dimpoz bwana ni msanii anapendeza, ni msanii anavaa, katika wasanii ambao wanakimbizana, katika wasanii ambao kiukweli ukiwacheki, ukikutana nao au ukiona posti zao, ni wasanii ambao wanakimbiza sana kwenye swala la style, kwenye swala la fashion, ni wasanii ambao wanakoga sana, yani wanavaa sana. Bana, Ommy Dimpoz ni msanii ambaye anaachia ngoma ila so back to back, ni msanii ambaye yani anafanya ngoma for love, yani sio ile kwamba kama wengine kwamba mwezi huu, wiki hii, kila ngoma yani back to back, no. Kwa kutoka kwa Ommy Dimpoz yeye anafanya ngoma kama starehe. Kwa hiyo inaweza kaisha mwaka akatoa ngoma moja, kaisha hivi, lakini sasa hivi naona kama kaongeza speed kidogo. Ommy Dimpoz Kopose, kuna madude mengi sana ambayo ameachia hichi kipindi cha katikati na yanafanya vizuri zaidi, lakini kubwa kuliko kutoka kwa Ommy Dimpoz kupitia Instagram yake, Ommy Dimpoz ameshare clip ambazo zikimuonyesha kwamba na yeye anahitaji sasa hivi kuachia amapiano. Yani Ommy Dimpoz sasa anaingia kwenye mziki wa mapiano na kuonyesha kwamba nilikuwa nimekaa kimya na ninafanya miziki mingine mingine tu, sasa nataka niwaonyeshe kwamba hata mimi naweza kufanya piano. Ila Ommy Dimpoz kwa kuleta moto zaidi au kuleta mabadiliko zaidi kwenye mapiano akaenda kumtafuta mtoto Badi. Kama unavyomjua MARIOO kwenye swala la mapiano ana balaa lake, akipewa verse au akipewa chorus kwenye beat yoyote mtoto Badi anapita nayo. Ebane, Ommy Dimpoz ametudokeza kwamba kwenye piano hilo ebane MARIOO atakuwemo. Hivyo unahisi kwamba pale kuna Ommy Dimpoz, pale kuna King of Mapiano ambaye anajiita ni MARIOO, kwamba MARIOO kipindi cha nyuma ishawahi kusema kwamba toka piano zimeanza kutoka hajawahi kuona piano kama Mama Amina, na akawathibitishia na kuambia kwamba nikija kudondosha lingine mtakuja kukubali. Akaja akatuachia kamata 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 kamata. Ebana, hilo ngoma hakuna anayelishika. Ni ngoma ambalo linasumbua mjini, ni ngoma ambalo linasumbua kimataifa. Sasa si wewe unahisi kwamba hapa kuna kitu gani ambacho kitatokea kati ya Ommy Dimpoz na MARIOO wakiachia dude lao hilo la mapiano, ambapo kwamba Ommy Dimpoz itakuwa kama ngoma yake ya kwanza kwenye upande wa mapiano. Kwa hiyo yani tunataka tujue kwamba ni ladha ipi ambayo tutaikutana kwa Ommy Dimpoz Kopose, ila kwa MARIOO hatuna shaka naye, imepita hiyo. Oya, sisi kama Digital Magazine tumeona tukusogezee habari hii, maana ni habari muhimu na enjoyment. Usisahau kusubscribe Digital Magazine kwa update zaidi.